Karismatiki Katoliki sio chama cha kitume. Karismatiki Katoliki sio kikundi cha watu ambao ni special waliookoka, kubaliwa na Baba Mtakatifu na kanisa nzima. Na tusifikiri kwa sababu mtu ana karama yeye tayari ni mtakatifu. Kila mtu anakuja kwangu, mimi nafutuka tu kama chura, ninaendelea kufutuka, lakini karama ni ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anachapa kazi yake kwa makundi mbalimbali katika kanisa. Roho Mtakatifu analijenga kanisa lake. Ibilisi yeye ni number one kutenganisha watu, kuweka wakfu kanisa la Olasiti. Yanaponyunyuziwa maji haya, naona bomu linatoka kule linakuja hapa, boom! Ndio lile mabomu tuliyopigwa Arusha. Roho Mtakatifu zipo katika imani. Imani, mtu anaweza kuwa na imani ambayo akisema linatendeka. Hiyo tunaita nguvu, karama za nguvu, power charisms. Alafu lingine ni miujiza. Tunaweza kutenda miujiza ikaonekana wazi. Alafu ya tatu ni uponyaji. Hizo zinajulikana vizuri sana. Sasa ndugu zangu, mimi naomba tu tuelewe hivi. Tunapoongea juu ya Karismatiki Katoliki, tuangalie mafundisho ya kanisa na tusifikiri kwa sababu mtu ana karama yeye tayari ni mtakatifu. Hasa hiyo naomba niwaonye ninyi na niwaeleze kwa uwazi kabisa. Wengi wamepotea hapa. Anapata kanguvu kakuponya, na nikisema na kuponya kwa jina la Yesu mtu anapona. Alafu natoka hapo na kwesha mabega, mimi ni mimi tu ndiye mtakatifu. Watu wote wananikimbia, wananikimbilia, kila mtu anakuja kwangu, mimi nafutuka tu kama chura, ninaendelea kufutuka, lakini karama ni ya Roho Mtakatifu. Karama si yangu, mimi ni chombo niliyepewa uwezesho na Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu. Angalieni watu wanaokimbia huku na huku, nikakanyage mafuta. Unafanya kitu gani? Mtu anayetoka hapa akaseme niende tu nikaguse hilo vazi la huyo, sijui mnaita nabii au nani. Mtu anayesema maneno kama hayo, huyu nabii au huyu ambaye amepewa karama akaanza kujisifu na kujivuna, tayari amepotea. Mtu mwenye karama, cha kwanza anachopaswa kufanya ni kuwa mnyenyekevu, kupiga magoti na kumwambia Yesu, hiki kinachotokea ni cha kwako, kinatoka kwako au kinatoka kwa yule mwovu, kwa sababu wengine wanawezeshwa na shetani. Kwa hivyo tusije tukaenda kwa wale waliowezeshwa na shetani, tukafikiri tunaenda kwa wale wanaowezeshwa na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo la kwanza, ukishaona kuna unyenyekevu, ujue kabisa kwamba karama hiyo inatoka kwa Mungu. Kwa mfano, kama mimi nina
Wote mnakaribishwa.
karama ya kuponya, huyu anatufanyia fujo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu shindwa, Hama kwa jina la Yesu, shindwa. Kwa jina la Yesu, shindwa. Kwa jina la Yesu, shindwa. Anatufanyia fujo kwa jina la Yesu, shindwa. Maana kama unaongozwa na Yesu, wewe utatamani kumfuata Yesu, si kuwavuruga watu. Kwa hivi nataka kusema wazi, ndugu zangu, endapo tunafanya jambo na Mungu amekupa karama, tuseme ya kuponya, alafu kiongozi wako au labda padri au labda askofu akakuambia kwa sasa naomba usifanye, na wewe huku moyoni unajua hiki nimekipata kwa Mungu, sawa sawa, munapaswa umtii huyo kiongozi wako wa kanisa. Ungoje utakapokuwa unapambana na uongozi wa kanisa, unapambana na Mungu mwenyewe. Na hapa ndipo matatizo yanatokea. Mtu mwingine anasema basi kama ni hivyo, Mungu amenipa karama yangu, naenda nikaifanye. Sasa ni yako unayofanya, na shetani ni mjanja, anajua kuiba karama ya Mungu akufanyie iwe yako. Kazi yake kuiba, alafu akishaiba kuchinja, na akishachinja kuharibu kabisa. Unatokomea. Ulianza vizuri, unamaliza vibaya. Kwa hivyo unyenyekevu. Na wengine wanasema sasa nifanyeje? Namwambia piga goti, muombee kiongozi wako, na yeye Mungu amweleweshe, na akishamwelewesha mtakuwa pamoja, mtachapa kazi vizuri zaidi. Na ndivyo ilivyo. Alafu Karismatiki Katoliki sio kikundi cha watu ambao ni special waliookoka. Karismatiki Katoliki ni tunaita mkondo, yani ni kama ina maji yanayopita, yanapenya kila mahali, kufaidia kila mtu, kufaidia chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, kufaidia chama cha WAWATA, cha kitume cha WAWATA, chama cha UWAKA, chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sasa tunatembea katika mawimbi yake, sio chama. Karismatiki Katoliki sio chama cha kitume, ni mkondo wa kitume ambao unapenya kila mahali, unapenya kila mahali, unapenya wa baba, wa mama, unapenya mapadri, unapenya watawa, unawapenya maaskofu, unawapenya wote. Na namna hiyo Roho wa Mungu anachapa kazi yake kwa makundi mbalimbali katika kanisa, kwa walei, kwa watawa na kwa mapadre. Naye Roho Mtakatifu analijenga kanisa lake, ndiyo mwili wake Yesu Kristo. Kwa hivi Ibilisi yeye ni number one kutenganisha watu. Ninyi viongozi wa Karismatiki Katoliki, ni nyinyi mnaopaswa kuhakikisha kwamba umoja unasimama bila kupingwa. Ni karama hiyo, nayo hiyo Yesu Kristo alituombea kabla ya kufa. Yohane 17 sura ya 17 yote. Baba, naomba wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo mmoja, wewe ndani yangu na mimi ndani yako, na wao wawe ndani yetu. Kwa hivyo sisi sote hata tunaposimama hapa, tunasimama kwa niaba ya kanisa, na mkondo huu wa kikanisa wa kanisa.
Umekubaliwa na Baba Mtakatifu na kanisa nzima. Ni mkondo wa pili ambao umekubaliwa na kanisa na unahitaji kusimamiwa vizuri, ni ule unaoitwa Neo-Katekumenato. Neo-Katekumenato na Karismatiki Katoliki. Karismatiki siyo ya mtu, karismatiki ni uvuvio wa Roho Mtakatifu, na mtu anapoamshwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu lazima aambukize pote anapopita. Kwanza nyinyi wenyewe katika ushirika wa Karismatiki Katoliki, kama tulivyo na mkondo huu kwenye parokia hii. Jumapili wengine wenu wanatumwa, wako wengine ambao wako tayari. Sasa tunapokuwa tunatumwa, tunaunganika na waamini wote, tunaunganika na paroko na watawa na walei wote kusema tunasimama imara kutekeleza karama ya Roho Mtakatifu katika parokia yetu. Kama nikiacha kuambia hili nimekosea. Ninawaambia, kama tunaona kuna mmoja ambaye hataki au anatia fujo, tunamuelewesha. Kama hataki kuelewa, tunamfahamu, tunamwambia kaa ulivyo mpaka Roho Mtakatifu akushukie, utajua mwenyewe. Lakini hatuleti malumbano wala mapambano. Yesu alikataa kabisa habari ya vita. Ametoa maisha yake kwa ajili yetu na utumishi mpaka kufa msalabani. Tusifikiri hangeweza kusema neno, angeliweza kusema, angeweza kumwambia wewe Yuda utanitoa shenzi, nitakumaliza. Lakini alimwambia Yuda, wewe nenda, unachofanya fanya haraka, hebu fikiri. Akaondoka. Kwa hivyo wenzake waliposhiriki misa hakuwepo, ndio bahati yake mbaya. Angepona nafikiri, kwa sababu angemwangalia Yesu. Ila kilichompa shida kubwa ilikuwa ni hela. Yeye alitamani hela zile, kwa hivyo alikuwa kwenye umoja kwa sababu ya hela. Tusikutane popote wala tusifanye kitu kwa sababu ya maslahi yetu sisi wenyewe, wala tusifanye chochote kwa kugombana na kutishiana, bali tuombe Roho wa Mungu atuunganishe. Kazi yake ndiyo hiyo ya kwanza, kama anavyomuunganisha mwana na baba, baba na mwana, ndivyo anavyotuunganisha sisi. Niwaombeni sasa, tunapoelekea mwisho mwisho wa kongamano letu kwa wakati huu, sio mwisho kabisa, nukta na mkato, basi niwaambieni tumshukuru Mungu kwa neema zote na baraka zote. Jana tulisikia kidogo kwamba wengine wanaogopa iliposemwa neno tu kwamba Ibilisi yuko wapi mortuary, wakaogopa wakasema labda atafufuka. Ukishapita siku 4 kwa Wayahudi ufufuki tena. Na huyo pia Ibilisi tunapomfukuza, na yeyote tuliyemfukuza kutoka maeneo hayo, tumempeleka chini ya miguu ya Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye mwenye mamlaka, hatarudi popote wala kwa mtu yeyote, kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Atakaa chini ya miguu yake Yesu Kristo msalabani, na ataisalimu amri mwisho wa dahari. Na sisi tunaomba tulindwe na Roho wake Mtakatifu.
Amin. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kabla sijamaliza, nawaomba niwakumbushe mwaka 2013 nilikuwa nitoe, ilikuwa kuweka wakfu kanisa la Olasiti. Tumekuja hapo pamoja na nuncio na watu wote kama hapa jinsi walivyo. Sasa tukawa tumechelewa chelewa, mvua zimenyesha. Nilipokuwa naingia tukakaa, nikaona maji hayatoshi kwa kubariki, tukachelewa chelewa. Kumbe hapo kulikuwa na mtu mwenye bomu amesimama pale, amejificha na limepangwa saa ya kulipuka. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananichelewesha, akalichelewesha. Sasa nikaomba maji yaongezwe, maji yakaongezwa. Nikasema na chumvi iletwe, chumvi ikaletwa ili tubariki maji, na tukishayabariki maji tuanze ya kutakasa kuta za kanisa hili jipya, tuzunguke. Nakwambia nimemaliza tu sala ile ya kubariki maji, nasema maji haya ambayo tutayabariki yatukumbushe ubatizo wetu. Alafu nachukua na chumvi, nasema e Bwana, wewe uliyeumba chumvi hii, umeumba chumvi hii, ukamwamuru nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji, nikaweka ili yasilete vifo na uzazi wa mapooza. Na tunakuomba kila mahali niliposema yanaponyunyuziwa maji haya, naona bomu linatoka kule linakuja hapa. Tunayo yafukuze kila uovu, likaenda kule lenyewe, alafu nasi tushinde kwa nguvu yake Roho Mtakatifu. Boom! Ndio lile mabomu tuliyopigwa Arusha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka kumaliza kanisa Katoliki na huyo mtu na hao mawakala wake. Maana alijua nuncio yuko, akajua huyu askofu yuko hapo, mapadri sijui wangapi, alafu sijui na watawa hao na waamini wote. Kwa bahati, kwa upendo wake Mungu, mmoja wetu akafa shahidi, yule mama wa Wata, bomu liliangukia mgongoni mwake. Na upande wa pili kulikuwa na mtoto, utoto mtakatifu upande huu, na kenyewe kakafa. Upande huu kulikuwa na viwawa kijana. Hao mashahidi wetu watatu katika nyakati zetu hizi, kuna tudai tujue kwamba nguvu za yule mwovu zipo, lakini hazifui dafu mbele yake Kristo aliye Mwokozi na mkombozi wetu. Kwa hivyo sisi tuendelee na mkondo huu wa Karismatiki Katoliki kwa uhuru wote na kwa mamlaka ya kanisa Katoliki takatifu Katoliki na la mitume. Amin.